Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hey, mambo vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia. And shout out kwa ambaye umeendelea kudropisha komenti zako. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV. Tuko na story ambayo inamuhusu Mbosso. Bwana Mbosso tumekuja hapa kumpongeza, lakini kwa kile ambacho amekifanya ni mfano mkubwa kwa vijana wengi ambao wapo katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ukiangalia muda alionao Mbosso katika tasnia, vitu ambavyo amekuwa akifanya na maisha yake ambavyo amekuwa akiishi ni jambo la kumpongeza, kwa sababu unajua muziki una mambo mengi sana. Kuna watu wako busy kula bata, kuna watu wako busy kufanya nini, lakini siku ya leo Mbosso ameposti mjengo wake mpya ambao ameukamilisha kwa muda huu, labda nahisi naweza kusema ambao alikuwepo Wasafi, kwa sababu ameshapita sehemu fulani huko nyuma, lakini pia kwa muda huu ambaye amekaa Wasafi rasmi sasa ametupostia nyumba yake mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wacha nikukumbushe, Mbosso kabla ya kuingia Wasafi alikuwa chini ya Moto Band. Ya Moto Band ilikuwa chini yake Mkubwa Fella. So alikaa pale kwa miaka kadhaa, na hata wengi ambao tumemfahamu Mbosso ni kupitia ya Moto Band, tukaweza kumfahamu, tukamuona uzuri wake ambavyo alikuwa akiimba, sauti yake tamu, mashairi ambavyo alikuwa akiyapatia. Na kama unakumbuka kwamba ya Moto Band ni kundi ambalo lilikuwa likiundwa na vijana wanne, na kuwa namzungumzia Mbosso mwenyewe, Aslay, Enoch Bella pamoja na Beka Flavour. Na kuna kipindi fulani tulisikia story kipindi hapo ya Moto Band kwamba kila mmoja ana nyumba, wamenunuliwa nyumba ambao wako eneo moja, kwamba Aslay ana nyumba yake pale, Mbosso ana nyumba yake pale, lakini Enoch Bella ana nyumba yake pale pamoja na Beka Flavour. Na stories zingine zikawa zinavuma kwamba ni uongo, hawana nyumba sijui nini na nini, na maisha mengine yakaendelea. Hatimaye lile kundi la ya Moto Band lilikuja likaparaganyika, kila mtu akaenda kivyake. Ndipo pale ambapo Diamond Platnumz akaamua kumsaini Mbosso chini ya WCB, na leo tunaona mafanikio ya Mbosso akiwa na WCB. Hatuwezi kusema kwamba huko nyuma hajawa na mafanikio eti kwa sababu ameingia WCB ndio amekuwa na mafanikio. Hapana, amekuwa na mafanikio tofauti tofauti, kwa sababu ameshawahi kukiri aliwahi kuwajengea wazazi wake nyumba ambao alikuwa anaishi kupitia muziki wake huu huu. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa mara nyingine tena amefanikisha jambo kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wakitamani kulifanya kupitia tasnia na karia zao mbalimbali ambazo wako nazo, lakini ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu kufikia vitu kama hivi. Wacha nikusomea ambacho amekiandika Mbosso na kile ambacho amekipost. Mbosso kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia @Mbosso_ ameposti nyumba fulani hivi kubwa nzuri, alafu kwenye nyumba kama kuna gari nje nyeusi. Akaandika, Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, ana siri kubwa sana katika safari ya kila mja wake. Asante Mola wangu. Huenda hiki kikaa ni kidogo sana kwa wengine, ila kwangu mimi ni kikubwa sana sana tena, kwa sababu sikuwa na uwezo nacho awali, ila tu mapenzi yenu na support yenu kwangu mmenifanya leo hii na mimi niwe na kwangu. Eti Mbosso na mimi leo nina kwangu. Akaweka kama kile kimoji cha kulia hivi kama machozi, alafu akaendelea kuandika sema, acha niseme asanteni sana kwa upendo wenu, asanteni kwa kuokoa kipaji changu na kuamua kunisapoti tangu siku ya kwanza hadi kufikia leo hii. Hiki ni kidogo mlichoweza kunifanya nimiliki. Leo hii kijana wenu, Mungu awabariki sana, awafungulie milango yenu ya riziki kwa upana zaidi, ili mpate nguvu ya kuendelea kunisapoti kijana wenu inshallah. Akainua ile mikono juu. Kitu kizuri sana ambacho amefanya Mbosso, watu wengi sana wamempongeza, lakini ukizingatia kwa age alionayo Mbosso, ni watu wengi wazima hapo kwenye tasnia ya muziki, lakini mpaka leo hatujaona hata wameposti kwamba wana nyumba. Mpaka kuna wengine huwa wanatupiwa maneno kwamba bado wanakaa kwao, na ni marejendari, watu ambao wameanza muziki kipindi hicho, hata kina Mbosso labda walikuwa hawajazaliwa, au kama walikuwa wamezaliwa labda walikuwa bado wapo katika ile age ya kutokujitambua. Lakini kuna watu wazima mpaka leo, yani hata kwenye muziki hawajafanya kitu kikubwa. Kwa hiyo kijana mdogo kama huyo anapofanya jambo kama hili lazima tumpongeze, kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Pongezi kwake Mbosso kwa sababu amefanya jambo la msingi sana na la maana. Unajua, yani jambo kama hili kwa kijana kama huyu kufanya, da, kiukweli unafikia wakati unatamani sasa, yani hata ile mafanikio ya Mbosso angekuwa mafanikio yako, lakini tumekatazwa. Unajua, inabidi kwanza umshukuru Mwenyezi Mungu katika sehemu hiyo ambayo amekuweka, na kwa sababu uko bora zaidi ya yule mwingine, kwa sababu ndo maisha yako. Unajua unapokuwa upo sehemu fulani usijutie kuwa hapo, zaidi mshukuru Mwenyezi Mungu na umuombe azidi kukuvusha sehemu hiyo ulipo. So kwa upande wa Mbosso acha tumpongeze, lakini ni mengi ambayo huwa yamesemwa kuhusiana na Mbosso.
Alikotoka mpaka amefika hapa. Si leo hii kupitia kile kitu chake anapata kitu kikubwa zaidi. Yeye mwenyewe ameshukuru kwa mashabiki zake kwa hichi ambacho amempatia. Unajua mashabiki ndo amemfikisha hapo kwa maneno yake ambavyo amesema yeye kwamba watu ambao wanasupport kazi zake, watu wanaompa show, watu ambao wanaenda kudownload nyimbo zake kule, kuna pesa fulani inaingia, watu ambao wanaenda kuview YouTube channel yake kuangalia video zake, kuna pesa inaingia kule. Ametunza kidogo kidogo, hatimaye leo rasmi Mbosso ameweza kupata nyumba. Kuna maneno fulani pia ametoka kwa upande wa watu wanasema kwamba wewe wa kawaida bwana, mbona Aslay alikuwa na nyumba mbili tena huko nyuma. Jamani, haya maneno yatakuwepo tu kwa sababu ndo wakati wake, si unajua. Lakini ukiangalia kwa upande mwingine, hata yeye Aslay alideserve kwa upande wake, alistahili kwa muda wake, naye Mbosso leo amestahili kwa muda wake. Ni jambo la kumpongeza. Watu wengi sana wamempongeza. Miongoni mwa watu ambao wamedropisha comment zao katika post ya Mbosso ni Diamond Platnumz. Ufahamu kwamba huyu ni bosi wake na ni mtu ambaye aliona kipaji kikubwa cha Mbosso akaweza kumsign katika lebo yake WCB. Diamond Platnumz amecomment akasema you deserve that Kani. Unajua wanamuitaga Mbosso Khan, akasema you deserve that Kani, aka vile viemoji vya moto fire akimaanisha vile. Mbosso alimjibu umenifanya kuwa hapa bro, Mola azidi kukufungulia zaidi inshallah. Mtu mwingine ambaye alicomment ni Rayvanny, alisema proud of you my G. Mbosso akacomment akasema ninja langu, lakini pia amecomment Dudu Baya akasema Tororo boy. Kuna mtu mwingine ambaye amecomment ni Yankila Msodoki akasema congratulations Brad. Okay, comment zingine kuna mtu mwingine amesema hongera Blood, kuna mtu mwingine amesema hongera Mufti, Mbosso akamjibu shukrani sana. Kuna mtu mwingine amecomment akasema hongera sana mdogo wangu, proud of you Baba Ijaz, Allah azidi kukupeleka mbele au azidi kukuweka top. Kuna mtu mwingine amecomment akasema hongera sana mdogo wangu, inshallah upate vingi baba. Upo WCB ile ile yenye wanyonyaji au WCB nyingine? Hongera sana mzee Kirungi. Du, hii comment unaweza kuifikiria kwa mara tatu tatu kwamba huyu ameanza nini. Kuna mtu mwingine amecomment akasema aisee, hongera sana, ila nimpe hongera pia yule jamaa aliyekuja kukuchukua kule Kibiti na hari ya nyeupe, akamtagi pale Rayvanny. Comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini watu wengi sana wanampongeza Mbosso kwa hichi kikubwa ambacho amekipata. Na unajua ni vijana wengi sana ambao wanaweza wakaweza kuonyesha mafanikio kwa muda huu mfupi ambao tunaona Mbosso amekuwa hapo, sababu wapo marejendari wakubwa mpaka leo hawajawahi kusimama na kitu, lakini hatuwezi kuwalaumu, ni baraka tu Mwenyezi Mungu hajaamua kuwajalia kuwapatia hivi ambavyo wako navyo, au ameamua kuwajalia kupata kingine. Unajua Mungu anaweza akakunyima hichi akakupa kile, si unajua eh? Kwa hiyo ndo maisha yalivyo, yani ni jambo la kumpongeza, lakini pia kujiombea na sisi ambao bado Mwenyezi Mungu labda hajaturuzuku baraka kama hii ya kuwa na nyumba, kuwa na gari, kuwa hata na maisha mengine, tuweze kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kuzidi kuomba utukufu wake uzidi kuwa na sisi, na sisi siku moja tuweze kuwa na chetu, kumiliki cha kwetu. Lakini ni jambo tu la kumpongeza. Unajua kwa hapo watu ambao watasema kwamba upo sehemu ya wanyonyaji, kwa nini wengine hawajapewa, umepewa bosheni, umeamua tu kuposti ili kupromote labda ngoma ya bosi. Maneno kama hayo yatakuwepo, lakini mwisho siku kama kweli ni mali ya Mbosso itabaki kuwa mali ya Mbosso. Kwa hiyo ni jambo la kumpongeza kwa hichi kikubwa ambacho leo ameweza kukiposti, na tumuombe tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa baraka, na tuendelee kujiombea sisi pia, Mwenyezi Mungu azidi kutubariki tuweze kufikia nasi mafanikio yale ambayo tunayataka. Mimi sina mengi, nikutakie siku njema na nikwambie tuendelea kupita hapa ndani ya YouTube channel yetu Mwendokasi TV, na usikose kusubscribe na usikose kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uweze kuwa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka, kwa sababu tutakuwa tunakule, yani kila habari mpya itakapokuwa inafika utakuwa unakuwa kwanza kuipata. Nikukaribishe tu kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tuma, sina mengi, nikwambie tu bye bye.
Niamkapo asubuhi, kila day, kila day. Hii ni chaneli yetu sote, wazee vijana rika zote, naomba jamaa msikose, kila day, kila day. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV. Usikubali kuhadisiwa, hii ni yetu sote, hii ni yetu sote. Mwendokasi TV, burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendokasi, Mwendokasi, Mwendokasi TV. Burudani kwa upana zaidi, taarifa kwa kina. Mwendo Mwendo Kasi TV. Mwendo Kasi, Mwendo Kasi, Mwendo Kasi, Mwendo Kasi TV. Mwendo Kasi, Mwendo Kasi, Mwendo Kasi, Mwendo Kasi TV.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.